Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu. Naam, Yahya, ongeza sauti kidogo dokta akusikie.
Haya, asante. Kuna swali nataka kuuliza hapo kuhusiana na afya ya mwanaume yani.
Afya ya mwanaume
Unatokea kuna mtu katika na ushiriki usiku na mwenziwe. Fahamika, Unakuta ndiyo kwanza ile hamu inafunga inafunga, maana kila anapofanya hamu yake haikati au haimalizi. Jambo kama hili na ufafanuzi wake inakuwa ni gani?
Haya. Haya, subiri Dr. Abu Awadh atatolea ufafanuzi.
Anasema naam,
Nitakueleza dokta. Kwenye line, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Njema, karibu.
Bwana, nikawa matatizo hapa kidogo kuhusiana na ahli wangu hapa. Yeye tatizo lake kuhusiana kukutana katika tendo la jimai kidogo, na anapata shida, hapati hisia yoyote ile,
Hafanyi nini?
hapati hisia yani labda kuingiliana na yeye na mumewe.
Ah, okay. Aha. Haya. Haya. Huyu ili umelisikia dokta?
hilo nimelisikia vizuri.
Ha, yule amesema kwamba unaingia kwenye tendo, hamu zinafumuka tu, hazikati, zinakwenda tu, zinakwenda zinakwenda tu, hazina kikomo.
Okay, mashallah,
Aliuliza hili inakuwaje, ni tatizo pia?
mashallah.
Haya, nipigie kupitia 0778933926, lakini pia nitumie ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari ya 0623703634. Huwa tunatoa taaluma juu ya mambo kama haya. Dokta, muda unatukimbia, hebu tuanze na haya lakini tumpokee na huyu, at least tupate tatu, tuzame na jumbe angalau tatu kutokana na muda.
Na sema kwa
Haya, huyu ameondoka dokta, karibu.
Kwanza tunasema kwamba aghalabu jambo hili linakuwa si tatizo, ingawa kuna wakati inaweza ikawa tatizo pengine ile hormones zake, maana kubalance kwa hormones au vichocheo vya mwili vikawa vinashusha, ukawa unajikuta unapoteza uwezo, hili ni tatizo. Lakini wakati mwingine inaweza zile hormones katika hali yake ya kutokubalance ikawa zinapanda, ikawa pia ni tatizo, lakini ni tatizo ambalo halihitaji, si tatizo ambalo lina athari kubwa, kwa maana kwamba kama ni mtu ambaye tayari anatambua kwamba uwezo wake uko hivyo, Uislamu umeweka wazi kwamba kama mke wake huyu anamudu hiyo hali kheri, lakini kama atakuwa hamudu, basi akatengeneza mazingira ya kuongeza wa pili, pengine na watatu, pengine na wanne, ikawa inamsaidia hivyo. Lakini kuna watu ambao inakuwa ni tatizo kama hivi kwamba anakuwa yuko hivyo, lakini hata upatikanaji wa ile mchupo wake unakuwa haupatikani pia. Kwa hiyo anakuwa anaenda tu mwisho mpaka anakuwa amechoka tu basi, lakini hapatikani. Hii sasa ni tatizo. Kwa hiyo anatakiwa atafute namna ya kuweza kulitatua. Lakini kama anakwenda mwisho anamaliza vizuri tu na maisha yanaendelea vizuri, ili tunasema kwamba lina aghalabu inakuwa sio tatizo, ila ni katika hali ya ubora wake. Lakini vinginevyo tunasema inaweza ikawa tatizo.
Naam.
Nasema aghalabu si tatizo, maana kuna wakati inaweza ikawa tatizo. Inategemea sasa huyu mtu tu pale tunapojadiliana inakuwa vipi, lakini mara nyingi inakuwa si tatizo. Ama yule anayesema kwamba mkewe hapati hisia, nadhani tumelizungumza katika maudhui husika kwamba inawezekana akawa na tatizo kama yale tuliyosema kwamba mahusiano ya kindoa yakawa na shida, au inawezekana akawa mifumo yake ya maisha iliathiri, au inawezekana wengine hata ile kwamba baadhi ya ndoa zikawa sisemi hii ndio hiyo, mtu asije kadhania, ila anazungumza in general mifumo ya ndoa zile za kuforce kwamba wewe lazima uolewe. Sasa akiolewa anakuta kwamba ule ushawishi wa kumfanya ashawishike pale haupatikani, kwa sababu tokea mwanzo alikuwa hahitaji hilo jambo kwa huyu ambaye pengine ameanza kuishi naye. Sasa anapoathirika pale mwanzoni, ubongo wake unakuwa umeathirika total, yani inakuwa maisha yake yote sasa, kile kifika kipindi kile anachukia. Anapokuwa katika hali hiyo, basi hawezi kufomu, hawezi kutengeneza zile fluid. Maana yake kwamba ule unyevu ambao ulitakiwa hautengenezeki, kwa sababu huyu mtu tayari kisaikolojia lile jambo alianza kulichukia mwanzo, likaathiri utendaji wa ubongo wake kuweza kulihisi kama ni jambo la furaha, akawa maisha yake yote yako hivyo. Hili ni tatizo.
Kwa hiyo inaweza akaangalia kwamba anaweza akapata ushauri na sana likarekebishika. Lakini kama itakuwa ni mifumo ya kihomoni kwamba homoni zake zinakuwa haziko sawa, hili ni sawa ambalo linahitaji angaliwe kama ni virutubisho ambavyo vinaweza kuvitumia vikawa naendana na hilo. Lakini kwa tunaweza kusema aje atumie Bee-Wax kwa sababu pia inamsaidia, pengine woga uliotengenezeka mwanzo umesababisha aendelee kuwa na hali hiyo. Kwa hiyo akitumia Bee-Wax itamsaidia kwamba sasa atahisi kuna nafuu inakwenda, mwisho atahisi ile furaha ya kuingia katika jambo hilo. Mume atahisi hiyo hali na mke atahisi matokeo yake, ndoa inaweza ikarudi katika hali ya upya wake inshallah.
Naam, nakushukuru Dr. Abu Awadh. Nambari yetu ni 0778 93 39 26. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salama dokta. Bwana dokta, mimi na matatizo ya miguu inawaka moto. Sasa nataka nijue kituo chenu kikoje, nataka nije yani,
Haya.
Sawa.
na mambo mengine nikishafika huko tukuelezea.
Sawa.
Haya, na mengine dokta mtaelezana huko. Haya, usijali, dokta atakwenda kutajia
Sawa. Swali fupi lenye mantiki.
kituo kiko wapi, atakwenda kutaja.
Naam.
Naomba sasa dokta nisome jumbe fupi kwa haraka haraka, alafu tutazitolea ufafanuzi kwa pamoja.
Ndio.
Huyu anasema dokta, nauliza kwa mfano mtu aliyeathirika na masturbation, je, huyu anakuwaje aliyeathirika na masturbation? Haya, huyu anasema Dr. Abu Awadh anasema yeye ana ugonjwa wa makinda mdomoni pembeni humu, inatokana na nini maradhi haya? Dokta, makinda ni nini?
Sijafahamu na mimi.
Anasema ana ugonjwa wa makinda mdomoni pembeni humu, unatokana na nini maradhi haya?
Au ni ule weupe unaotengenezeka?
Sijui kwa kweli, hakufafanua.
Yes.
Haya, anasema dokta, tatizo la kuvimba, anasema ile kokwa moja imevimba ni bawasili.
Hapana.
Anasema nimefanya sana masturbation. Haya, naomba niangalie na hii dokta, tutoe ufafanuzi kwa pamoja. Haya, huyo alisema tu kwamba mada ipo vizuri. Nauliza kuhusu hiyo okra karo, kuna mtu anaumwa na macho haoni hata kidogo, anaweza kutumia? Dokta, kwa haraka haraka tolea ufafanuzi.
Tukianza kwanza na ile la mwanzo alisema
Yeye amefanya masturbation kwa muda mwingi anasema.
ili ni swala ambalo limeendana na maudhui yetu, wale walioathirika kisaikolojia, kwamba aliishi katika hali ya kama yule aliishi katika hali ya kuitumia njia hiyo kwa muda mwingi, na maana akili yake imeathirika na hilo jambo, lakini pia ametumia nguvu kubwa ambayo pengine imeathiri pia via vyake vya uzazi, ile misuli imeathirika pia, inaweza ikawa imechangia hilo. Tunamshauri kwamba tutembelee, inshallah tutampa ushauri na tutampa njia za kuweza kufanya. Moja ni kutumia hiyo Bee-Wax akiwa na mkewe, lakini pia atapata ushauri na saa na vitu vingine ambavyo anaweza akavitumia. Yule ambaye ana tatizo la hivyo vikinda anavyosema, inawezekana kama ni hivyo nilivyodhania mimi kwamba ni ile hali ya kuwa na weupe katika midomo kulia na kushoto humo, kama sehemu kama vidonda fulani hivi, pia ni mapungufu tu ya madini katika mwili ambayo anaweza akatumia pengine baadhi ya virutubisho akakaa sawa.
Haya,
Lakini kuna wa mwisho aliyesema koko moja imevimba.
na kokwa moja ile imevimba, hii ni bawasili.
Hii mara nyingi inaweza sio bawasiri.
Akasema naye pia mwathirika wa masturbation pia.
Masturbation limejibika kule kwamba ni kesi ambayo inahitaji akija tutamsaidia, lakini hili la halihusiani na kuvimba kokwa. Kokwa ni kesi nyingine ambayo inaweza ikaambatana na athari za watu wa henia, watu wa nini, anaweza kawa huko kwa, lakini ni vizuri akaja pale, tutamsaidia inshallah.
Akrakara kwa asiona hata kidogo.
Asiona hata kidogo, kama sababu macho yake bado ni mazima, isipokuwa tu yamepungukiwa na hivyo virutubisho, anaweza akaitumia na atapewa na njia zingine. Lakini kama yameathirika kiasi kwamba yamekufa, haiwezi karejesha.
Haya dokta, dakika mbili hizi tumia vizuri.
Haiwezi karejesha.
Naam.
Naam, tuseme kwamba wale ambao wanahitaji, kwanza niwaombe njia nzuri kabisa ya kuweza kuwa na muda mwingi na sisi kuweza kuzungumza, kuwasiliana ni kujiunga katika grupu yetu ya WhatsApp inayoitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members.
Tukisha kuunga kule itakuwa we muda wowote ukitaka kuuliza swali utauliza, hata kama litachelewa kujibiwa, lakini mwisho litajibiwa kwa sababu lipo linaonekana mule ndani. Tofauti na ukiniletea inbox, mara nyingi mimi siangalii sana message za inbox kuliko za ndani ya group kwa sababu ya majukumu. Wakati mwingine unakuta muda wa kwanza kukagua moja moja za nje unaweza ukawa unasumbua. Lakini jambo la pili ni kwamba unaweza pia ukawasiliana nasi kwa namba ambazo nitazitoa hapa na kuweza kufika pale kituoni kwetu kwa ajili ya kuhudumiwa, kupewa ushauri au pengine kuhudumiwa kwa maana ya kupewa dawa na miongozo mbalimbali. Namba ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya mawasiliano, kuweza kutoa ushauri, kuweza kufika kwa ajili ya huduma, kuweza kujiunga katika grupu zetu ikiwemo hiyo ya tiba au ile ya kujifunza lugha ya Kiarabu au mambo mengine. Namba ni hizi hizi. Utachotakiwa ni kuandika jina lako kamili, kisha utazituma kwa namba 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0784 32 35 12. Nilishataja mwanzo. Kwa hiyo kuna 0712 32 35 12. Narejea 0712 32 35 12, au unaweza kutumia 0774 32 35 12 na pia 0754 650 408. Unaweza kuzitumia hizi kwa mawasiliano katika namna zote, lakini sana message za WhatsApp zinakuwa ni rahisi zaidi katika kuzijibu kuliko message zingine. Unaweza kupata bidhaa zetu zikiwemo Ginger, Life Tea na bidhaa zingine kupitia maduka ya tiba za asili hapa Zanzibar, ikiwemo Mustakbal pale Darajani, na pengine kule Pemba pale Chake Chake Pemba, kwa Bin Ali stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme.
Naam. Kwa Bin Ali.
Lakini pia njoo moja kwa moja katika duka la Umu Sumaiya pale Darajani au pia unaweza ukaja kule kituoni kwetu Mtoni Mwisho wa Daraja. Huduma zetu ili kuonana na mimi moja kwa moja live, kama hukuniona YouTube kwa channel yetu ya Dr. Abu Awadh SUNNAAH and Herbal kule katika YouTube, lakini mimi kuniona live uso kwa uso ni hapo Mtoni Mwisho wa Daraja siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 asubuhi naanza huduma mpaka saa 8, kisha namalizia saa 11 mpaka saa 12. Ama siku ya Ijumaa tuna huduma inaanza saa 2:30 mpaka saa 4, na siku ya Jumamosi inaanza saa 2:30 mpaka saa 8. Ni siku hizo tatu tu, wala usihangaike kutafuta zingine, hutonipata kwa Unguja.
Haya bana.
Lakini kwa Dar es Salaam ni Jumatano, Jumanne na Jumatano kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8:30 pale Ilala, mtaa wa Pangani na Utete. Karibu sana tuweze kushirikiana katika kuzihudumia afya zetu, na Allah atayarahisisha mambo. Tuko makini sana. Njoo na vyeti vyako vya hospitali kama una changamoto zote ambazo pia zilifanyiwa utafiti hospitalini ukapewa majibu. Wala afwa minkum.
Naam, shukran sana Dr. Abu Awadh, lakini shukran msikilizaji ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi wakati huu ambao tumekwenda kufikia kipindi chetu kwa siku ya leo. Lakini Dr. Abu Awadh kazungumza mambo mazuri sana leo ya nasaha. Hebu wanandoa nyumbani huku tuwafanyie kazi ili kuona kwamba tunarudisha mawasiliano mazuri katika ndoa zetu ili kupunguza yale malalamiko ambayo kimsingi si matatizo, badala yake yamefanywa kuwa matatizo na tukaweza kuhangaika kutafuta dawa, kumbe dawa tunao nyumbani. Ni kurejesha mawasiliano yaliyo mazuri, lakini kila mmoja kumthamini mwenzake, kumuona ni wa maana na ni muhimu zaidi. Msikilizaji, tuseme shukrani sana, tukutane wiki ijayo katika kipindi kama hichi, ikiwa tupo hai na afya zilizo njema, inshallah tutakwenda kuwa naye tena Dr. Abu Awadh katika kutufahamisha na kutuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya familia pamoja na afya pia. Nikushukuru, nikutakia usikilizaji mwema vipindi vingine.